Zaidi ya kufuatilia miradi ya ujenzi wa barabara kwenye kata, kwenye mitaa na kwenye majimbo yenu. Sasa ufuatiliaji ule unaweza kusaidia pia mamlaka husika kuchukua hatua stahiki kwa wakati. Aidha, ufuatiliaji wa mkandarasi amechelewa kulipwa, kwa sababu akichelewa kulipwa pia mradi unaharibika. Na hiyo ni vyema mkatupa taarifa mapema ili tufikie hatua nzuri. Kama sio hivyo, pia hata pale unapoona kabisa kwamba barabara hii inajengwa chini ya kiwango. Yule mzee alikuja ofisini akaniambia, bana, barabara yetu fulani imejengwa vibaya, mkandarasi ni fulani, inatufia hii barabara ndani ya muda mfupi tu. Sasa ile inaonyesha kwamba kuna diwani anayefuatilia na kutaka kujua maendeleo ya kata yake, kwa sababu kama barabara ikiharibika kwa muda mfupi inapoteza pia thamani, si tu fedha ya walipa kodi, hata thamani yenyewe ya mipango ya kuboresha barabara. Kwa hiyo niwaombe tena waheshimiwa wanasiasa wote wa ngazi ya kuanzia serikali ya mtaa, kata mpaka madiwani kuhakikisha kwamba tunafuatilia hizi barabara ziweze kujengwa katika kiwango kizuri na kuwa na tija ya fedha yetu, na mwisho wetu yapate yale maendeleo ambayo wananchi tulimwaahidi. Na sisi ambao tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, maana yake tutakuwa tumefika pahala penyewe kabisa ya kwamba 2020 tutakuwa na jambo la kueleza kwamba yale tuliyosema yametimia. Lakini sambamba na hilo, niendelee kuwasihi ya kwamba kwenye mijadala yetu ni namna gani tunaweza kuboresha. Najua jana mmepita mmeona, na kwa kweli kwa namna moja au nyingine inafika pahala hata mimi naanza kuona kuna baadhi ya barabara zinalizisha, hata ujengaji wenyewe unaanza kutoa matumaini ya kwamba kama tukianza kujenga kwa mjengo ule, ni kweli ya kwamba barabara zetu zitadumu kwa muda mrefu. Watu wameshaanza taratibu za upakaji wa lami, angalau sasa unaona kuna watu wanachimba, wanaingia ndani, wanapanga kama ni mawe kutokana na nature ya yale mazingira. Na nafikiri waheshimiwa wabunge pamoja na madc mliofanya ziara jana, mtakuwa mmepita baadhi ya maeneo, umeona namna ambavyo barabara zetu zinaanza kujengwa. Tukifanikiwa kusimamia usimamizi zikajengwa kwa kiwango hicho, ninao uhakika mkubwa kabisa kwamba barabara zetu zitadumu na mwisho wa siku tutafanikiwa kuwa na barabara za muda mrefu badala ya kukaa na barabara zinazoharibika ndani ya muda mfupi. Na wananchi wataona manufaa yao. Hakutakuwa na ucheleweshaji wa foleni kwa sababu ya kukwepaji wa mashimo, lakini pia hakutakuwa na msongamano mkubwa wa magari. Na wakati huo hata wakina mama, wakina baba wanaokimbizwa kwenye vituo vyetu vya afya na hospitalini kupitia magari yetu ya ambulance watafika salama, kwa sababu hakutakuwa na uharibifu mkubwa, huku na watu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakipata nafasi nzuri zaidi ya kukimbia hapa na pale kuhakikisha wamefanikisha kile walichokuwa wanakitaka.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.